Jaymond naye yuko hapa siku ya leo. Hebu tuzungumze naye. Je, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Uko fresh?
Shwari.
Bana, hongera, kanzu nzuri sana.
Ah, mashallah, hii imetoka Dubai.
Kwa watu wanaoona mnavaa nguo za kike mkivaa hivi.
Dubai, yani hii unaweza kuona hata matilio yake. Yaani imetoka Dubai ikaenda Zanzibar, imeingia na boti ya saa 10.
Thamani yake?
Thamani yake unajua ni kwa dola. Sasa yani nilivyoangalia tu ile receipt macho akauma, kwa hiyo labda ni capture after kutumia.
Atuambie tu dola ngapi?
Ah, dola nyingi sana, ni nyingi sana. Yani hivi kuchongesha barabara kutoka Morogoro mpaka Mbeya kiasi gani?
Zinafika 100 na?
Yaani inaweza katosha budget kama hiyo, yani na chinchi kabaki.
Anyways, kwa hicho ulichofanya kwanza leo unawaambiaje Clouds Plus ambao wamefikisha mwaka mmoja?
Ah, sasa nawapa hongera sana. Kwanza ni platform ambayo ina empower sana vijana na kila kitu. Yaani tangu walivyoanza wamepata ma presenter na vitu kama hivyo, wametusupport sana tangu walivyoanza. Kwa nawapongeza sana kwa watu ambao wamefikia mpaka sasa hivi.
Okay, kwa mwezi mtukufu video gani unaweza usizifanye kutokana na mwezi?
Of course video za kuwakashifu wenzetu, unajua. Mimi ni Christian, mimi ni na dini ya Kikristo, ila wenzetu wanavyokuwa katika mwezi mtukufu tujitahidi tusiwakwaze kwa namna yoyote ile. Kama wakina dada unaona mitaa kabisa inapendeza mitaa, usi nani, yani tusivae nguo za ajabu ajabu, na si hata tusipost videos ambazo unajua kuna zile video ukiona huyu naye vitu kama hivyo.
Mchekeshaji gani anakuchallenge kwa sasa hivi?
Hapana.
Hamna.
Najichallenge mwenyewe. Yani kwa kuna video naona nafanya, hapa nimezingua.
Walichokifanya Clouds Plus kwa wewe ambaye ni msanii unaonaje?
Naona ni kitu kikubwa, alafu ni kitu cha kujitolea sana, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu kwenye maandiko yake aliamrisha kwamba unapotokea mwezi wa Ramadhani basi tujaribu kuwakumbuka na wenzetu ambao walokosa wazazi, watu kama yatima. Kwa hiyo Clouds Plus wametengeneza kitu kimoja kikubwa duniani na pia kikubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawapa pongezi kwa hilo.
Sawa, hivi kwa wewe kwa kipindi hicho unafunga?
Ya, nafunga.
Inakuwaje kukivaa? Unavaga zile nguo zako zile za kike?
Ya.
Sababu najua mwanaume akivaa hereni vibaya, akivaa
Inakuwa iswihi, of course inakuwa iswihi, lakini ukija kwa upande wa pili, Mwenyezi Mungu ametuambia tutafute pesa japo sio kwa njia mbaya, tutafute pesa kwa njia iliyokuwa ya haki. Kwa hiyo alafu hata Mungu anajua kuna sanaa. Kwa hiyo unapozungumzia sanaa, ipo kwa ajili ya kuelimisha, ipo kwa ajili ya kuburudisha na pia kukosoa. Kwa hiyo nikivaa lile vazi lakini kwa njia ya kuburudisha, I mean kuelimisha pia, mi naona na kwa mi naona inaswih na hata kwa Mungu, kwa sababu si kashifu kitu nafanya vile.
lakini unasuta.
No, ukiangalia hata kwenye ukurasa wangu kwa sasa hivi najaribu kutengeneza clip ambazo zinaendana na mwezi huu, kurekebisha tabia fulani ambazo watu wengi wanazo. Kama clip yangu ya tarawei, mtu anaaga anaenda tarawei, kumbe anaenda kwa kimada. Kwa hiyo mtu akiona kitu kama kile, hata asipoacha, lakini itakuwa imemuingia kwa kiasi fulani.
Sawa, labda ili hapa tumalize nalo kwa mwezi huu mtukufu.
Yeah. Yeah.
Tumezoea nyinyi uaga mara nyingi ikitokea video labda ya msanii fulani au kitu fulani cha kutrend hicho hicho mnakitumia kwenye vichekesho.
Kweli.
Kwa mwezi huu mtukufu, kitu gani unaweza usifanye? Yaani kitu gani hata kama kita trendi kwa sababu ni mwezi mtukufu na unajuaga ni sehemu ya kuchekesha kwako unaweza usifanye?
Kiki mbaya, kiki za watu kuacha miili yao wazi.
Kama
Hizo naona matusi, kufanya clips za matusi. Of course japo sijawahi, ila na sitokuja kuweza kufanya.
nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.